Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, kitu ambacho kimehappen leo kimeacha watu wengi katika mshangao. Ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kwa muda mrefu sana timu nzima ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz bwana, ni kwamba walikuwa na uhasimu mkubwa sana na upande wa pili wa media moja ambayo inafanya vizuri sana hapa Bongo, ambayo hii bwana si nyingine bali ni Clouds Media Group, yani CMG. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana siku ya leo watu wengi sana wameshangazwa kuona kati ya mameneja au watu ambao wana vyeo vikubwa sana pale WCB kuwa mgeni rasmi kabisa katika moja ya vipindi ambavyo vinarushwa na kituo hicho cha redio cha Clouds Media Group. So ni kwamba katika kipindi cha XXL, yani extra extra large au double XL, ambacho kipo chini ya uongozi wa Kennedy the Remedy, bila kumsahau Mami na Adamo Mchomvu kumkaribisha Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, mtu ambaye ana uhasimu mkubwa sana na upande huu wa e-media ya Clouds. So hatujajua kwamba nini kinaendelea, lakini inasemekana kwamba hivi vitu bado vipo vina run chini ya carpet, lakini all in all ni kwamba tunafurahi kuona progress, watu hawa wanashirikiana kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile obviously lazima hii kitu ingetokea kwa sababu Babu Tale sasa hivi sio mtu tena wa kusema kwamba yeye anadili zaidi na WCB, bali sasa hivi anafanya kazi ya kijamii akiwa kama mbunge. Kwa hiyo watu wanahitaji kumsikia na anatakiwa awe asiwe na ubaguzi. So ni kitu kizuri sana ambacho Babu Tale amefanya siku ya leo. So ni kwamba tumekutana na posti siku ya leo mapema kabisa ambapo ilikuwa imeandikwa kwamba ni kubwa kuliko, yani extra extra large ya Clouds FM na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamisi Tale Tale au Babu Tale siku ya leo kuanzia saa 1 mpaka kuanzia saa 7 mpaka saa 10 mchana alikuwa amekaribishwa katika kipindi hicho. Na katika kipindi hicho bwana ni kwamba bwana Babu Tale ameongea mambo mengi sana, hususan amefunguka kuhusiana na issue ya yeye kupata ubunge, amefunguka kuhusiana na issue ya yeye mwenyewe kwamba kulikuwa kuna zile scandal ambazo zinatembea mitandaoni kwamba bila ya mke wake kufariki basi yeye asingepata ubunge, yani yeye kama vile amemtoa mkewe kwa ajili ya kupata ubunge. Babu Tale amefunguka kuhusiana na hiyo issue na amefunguka mambo mengine mengi sana mpaka kuhusiana na marehemu Ruge Mutahaba. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku ya leo Babu Tale ameingia pale Clouds Media Group na amezungumzia issue nyingi sana, lakini mmoja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na yeye kupata ubunge, na ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba hakutegemea kabisa wala hakutarajia kupata ubunge, lakini ni kitu ambacho kilikuwa ni ndoto yake kwa muda mrefu sana sana sana. Alikuwa akitamani siku moja aje kuwa mbunge hususani wa kule kwao, ambapo Babu Tale kwenye XXL nafasi ya ubunge kwa Babu Tale ilikuwa ni kama ndoto ambayo ameiota kwa miaka mingi sana. Ni furaha sana kwa siku ya leo kuitimiza, lakini doa lilikuja pale alipogundua kuwa mwanajeshi wake alikuwa naye bega kwa bega kuipambania ndoto hiyo leo hii hayupo naye. Akisema mwanajeshi wake ambaye alikuwa akimpambania bega kwa bega hayupo naye, hapa moja kwa moja basi anazungumzia mkewe, kipenzi chake, mke wake ambaye alipoteza uhai takriban miezi 6 iliyopita. So ni kwamba Tale ameeleza kuwa anaheshimu dini na pia vile vile anaheshimu mafundisho ya dini, lakini kuhusiana ndoa hawezi kwa sasa, labda baada ya miaka 6 au 7 ijayo ndipo atafanya uamuzi huo wa kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu amesema kwamba ni mwanamke wake alikuwa naye kiukweli alikuwa anampenda sana, na kitu ambacho sasa hivi anakifanya sana sana ni kumwenzi mkewe. Kwa hiyo it means kwamba kwa sasa hivi anapambana kutimiza vile vitu ambavyo walikuwa wamepanga na mkewe, hususan akipata uongozi huo wa ubunge. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka Babu Tale. Lakini pia vile vile Babu Tale kwenye XXL ya Clouds ni kwamba alizungumza mengi sana ambayo yanayosambaa katika mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kuhusiana na kifo cha mkewe au mke wa Babu Tale, zikiwemo imani potofu zikimuhusisha Babu Tale kuhusika.
Katika kisa cha nafasi ya ubunge uliokuwa akiwania. Babu Tale ameajibu yote hayo kupitia Clouds FM katika kipindi cha XXL na kusema kwamba kiukweli hawezi akafanya kitu kama hicho na hicho kitu hakiwezekani kwa sababu alikuwa anampenda sana mkewe. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba eti mke wake amefariki ili yeye apate ubunge wala haina ukweli wowote. Hicho ni kitu ambacho amefunguka Babu Tale baada ya kuhojiwa kuhusiana na issue hizo ambazo zilikuwa kweli zina run sana au zilikuwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana walikuwa wanazungumzia issue hiyo hapo ambayo nimetoka kukwambia hapa. Lakini haikuishia hapo, ni kwamba interview ilikuwa ni nzuri sana na Babu Tale ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu, amejibu maswali mengi kisomi na ameyajibu maswali kama jinsi alivyokuwa anaulizwa na ile kiu ya mashabiki au watazamaji na wafuatiliaji, watu ambao wanamfuatilia Babu Tale na Clouds FM kwa ujumla, bila shaka kiu yao ilikuwa imekwisha. Lakini pia vile vile Babu Tale aliendelea kusema kwamba alikuwa anamzungumzia moja kati ya watu ambao walikuwa ni kama nguzo ya media ile ya Clouds Media Group, media, yani alikuwa ni nguzo ya media. Huyu hapa ni mkurugenzi wa media hiyo ya Clouds. Ni kwamba huyu hapa alikuwa si mwingine bali ni Ruge Mutahaba, marehemu Ruge Mutahaba ambaye alifariki siku miezi mingi kidogo ambayo imepita, ambayo watu wengi sana hawawezi wakamsahau kutokana na mchango ambao ameutoa hususan katika tasnia ya Bongo Flava, katika game zima la Bongo Flava, na wasanii wengi sana vipaji vyao vimegundulika na pia vile vile vimeng'arishwa na kupewa majina makubwa. Sasa hivi wanafanya vizuri katika game hii ya Bongo Flava, ikiwemo Nandy na wengine wengi. So ni kwamba Babu Tale amemzungumzia Ruge na kusema kwamba Ruge alikuwa mzuri sana kwake na kila mtu. Hasemi hivyo kwa sababu hayupo, lakini mliona, Babu Tale amesema kwamba mliona hata posti yangu nilivyoandika wakati alipofariki. Niliwaambia msanii wangu, nilimwambia msanii wangu. Akisema kwamba nilimwambia msanii wangu, anamaanisha kwamba alimwambia msanii wake, yani Diamond Platnumz, kwa sababu msanii wa Babu Tale ni Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Babu Tale ni moja kati ya mameneja wa msanii mnguli wa Bongo Flava, Diamond Platnumz. Kwa hiyo Babu Tale amesema kwamba nilimwambia msanii wangu kuwa kila tunapokwenda tuheshimu sana Clouds. Ni kwamba Babu Tale anasema kwamba alimwambia msanii wake, yani Babu Tale alimwambia Diamond Platnumz kila tunapokwenda tuiheshimu Clouds. Kama unafahamu vizuri na unafuatilia kidogo game la Bongo Flava na historia yake kwa ujumla, utafahamu kabisa kwamba Ruge alikuwa na mchango mkubwa sana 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 katika tasnia au katika career ya Diamond Platnumz, kwa sababu Ruge ndi moja kati ya watu ambao walionyesha support kubwa sana kwa Diamond na Clouds kwa kipindi kile walikuwa wanampa nguvu sana Diamond, walikuwa wanajitahidi sana kumpushi mpaka alipofika akawa msanii mkubwa. Kwa hiyo it means kwamba hicho ni kitu ambacho Babu Tale anakifahamu na akasema ukweli kabisa kwamba alimwambia Diamond kuwa wasije ikatokea hata siku moja wakaikosea heshima Clouds. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimetokea na Babu Tale ameweka swala hilo wazi kwa sababu Diamond amepita katika mikono ya Ruge Mutahaba. Kwa hiyo Ruge ana mchango mkubwa sana katika tasnia ya Diamond Platnumz mpaka alipofika, na hicho kitu amekizungumza hapo Babu Tale, amekiweka wazi kabisa, kwa sababu kilichotokea japokuwa kwa kawaida ni kwamba watu waga wanafarakana, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea kati ya marehemu Ruge na Diamond. Ndio maana ikafanya mpaka baadhi ya vitu vikatokea, mpaka ngoma za Diamond zikawa hazipigwi pale Clouds na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all heshima yake iko pale pale. So mbunge wa jimbo la Morogoro Mashariki, Kusini Mashariki, Babu Tale alifunguka hayo katika mahojiano ambapo alikuwa kama mgeni rasmi kabisa pale katika kipindi cha Double XL cha Clouds Media Group. So all in all interview ilikuwa iko poa, na wewe pia ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila tunachokiona katika comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.